Biko.
Wewe soma vitabu, mimi nimesoma kitabu jana usiku. Umbali wa kutoka mbinguni mpaka duniani, sasa na umbali wa kutoka duniani mpaka mbinguni. Wewe ulikuwa unajua hilo?
Wewe tena unaniuliza mimi.
Mchele bila maharage ni kupoteza tu ubwabwa.
Karibuni katika draw yetu ya 200
33.
Leo ni Jumatano Mjenga na tuna mamilioni wetu watano. Wawili, wa kwanza anapata milioni 5, wa pili anapata bodaboda na milioni 1, na tunao wale wa Biko M-Pesa Jackpot ambao wanajipatia milioni moja moja.
Bodaboda, M-Pesa jackpot. Moja moja kila moja. Kabla tujaendelea, twende kwenye safari fupi ya washindi wetu waliopita.
Biko.
Mimi naitwa Zuhura Omari Mbilu, ni mkazi wa Mlandizi Kibaha na ni mkulima wa mboga mboga. Kwa kweli nimeshukuru mno, nimeshinda Biko siku ya Jumatano shilingi milioni 5. Nashukuru mno, nashukuru mno, nashukuru Biko, weko kwa Biko. Si hivi mlikuwa wapi? Kwa sababu hii sijaifanyia kazi. Nilikuwa natumia shilingi 1000 tu, nilikuwa nacheza mara kwa mara. Nimepata 500,000, nimepata 150,000, ndio usiombe. Hizo tano tano ndio uchafu. Hiyo ni nguvu ya buku. Kwa kweli buku ina nguvu sasa hivi Tanzania.
Biko.
Na hao ndo washindi wetu wa draw iliyopita Mpoki.
100.
100 ndo nini?
100.
Sasa mbona kile kitu 100?
100 umwezi natoka 100. Yaani umwezi huu wa milioni 100, huu mwezi unaoona. Na katika hizo milioni 100 zilizotengwa na Biko ni kama mchele wa kilo 100, afu umetoa robo tu umepika ubwabwa. Bado lobaki kwa hiyo endeleeni kugombania. 100. Unisikia?
Tunaenda kuchezesha draw ili tujue mshindi wetu wa milioni 5 anatokea wapi.
Na kabla kuchezesha draw, ndugu zangu, kushinda Biko ni rahisi kabisa. Nenda kwenye miamala yako minne ya kifedha.
M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na Halo Pesa.
Itatakiwa uingize namba ya kampuni, itatakiwa uingize kumbukumbu namba.
50 50 50. 2456.
Sasa na kuandika neno, unaongeza kiasi pale.
Biko. Kuanzia 1000 na kuendelea.
Mimi naendelea. Wewe unaingiza buku, mimi nacheza 10,000. Nimenunua nafasi 10.
20,000.
Ah, umenipita.
Tunaenda kuchezesha draw ili tujue mshindi wetu wa milioni 5 anatokea wapi.
Biko.
Milioni 5 Biko ndo bahati nasibu pekee wa Tanzania na kukutanisha wewe na umilionea, wewe na benki, afu wewe na utajiri huku unavimba.
Milioni 5 Biko. Nishabonyeza button, namba zinapita kama kawaida.
Namba zinazopita ni za wewe uliyecheza kwa sababu tunakupenda, na namba itakayosimama ndio ya wewe mshindi wetu wa draw ya milioni 5.
Mshindi wetu ni huyu hapa.
Ni huyu hapa.
Halo.
Habari yako?
Habari yangu salama.
Mimi naitwa Kajala, natokea Biko. Si unaongea na nani na unatokea wapi?
Na mimi hapo unaongea na Juma M Goroba, natokea Kahama.
Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
46. Mimi ni fundi wa furniture.
Fenicha gani zinatoka sana kwa wateja wako?
Vitanda ndio vinatoka sana.
Unaona nilikwambia.
Sababu uwanja tunajua ni mpana.
Sana na ujua huo. Wachezaji wawili tu.
Ndio hapo ni mechi inakuwa yenyewe.
Haya, sasa kuna ushindi mkubwa sana, naomba usikilize maneno mazuri kutoka kwa Kajala.
Basi katika draw yetu ya Jumatano Mjenga ya Biko, wewe ni mshindi wetu, umejishindia milioni 5.
Milioni 5.
Wow, oya!
Oya! Huko mpaka Kahama wote wasikie huko.
Wote wamesikia, sasa niko hotelini hapa na kwa mama lishe.
Hapo huko si mnachimba madini, si tunachimba madini ya Biko sasa.
Yaani hapo sasa nimekuwa safi, mama lishe wote wameshasikia.
Hii milioni 5 utaifanyia nini?
Hii milioni 5 nitaendeleza biashara zangu na shughuli zangu nitazikuza, kwani Biko ni mkombozi wa maisha ya wanyonge.
Okay.
Safi.
Sawa basi, tutakupigia simu baadaye kukuelezea ni jinsi gani utapata cheki yako ya milioni 5.
Ndio, ndio. Haya, nashukuru.
Haya, asante.
Tunaenda kuchezesha draw tujue tena mshindi wa milioni 1 na bodaboda anatokea wapi.
Anatokea wapi?
Biko.
Milioni 1 Biko.
Milioni 1 na bodaboda pia. Biko ndo bahati nasibu ya Tanzania, nikutanisha wewe na pesa, wewe na utajiri. Vimba.
Shabonyeza button, namba zinapita kama kawaida.
Namba zinazopicha ni
Zinazopita.
zinazopicha.
Zinazopita sasa je?
Namba zinazopita ni za wewe mchezaji wa Biko uliyecheza leo. Wewe unacheka. Namba zinazopita za wewe mchezaji uliyecheza Biko leo na itakayosimama ndio wewe mshindi.
Na mshindi wetu ni huyu hapa.
Zinazopicha.
Habari.
Habari yako?
Nani mwenzangu?
Mimi naitwa Kajala, natokea Biko. Sijui unaongea na nani na unatokea wapi?
Thomas Mnyamole kutoka Ludewa.
Iringa.
Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Nashughulika na kilimo, nina miaka 72.
Sawa mzee wangu, ulisha kucheza Biko?
Niliwahi kucheza ndio.
Kwa sababu gani?
Angalau niweze kupata chochote kama inawezekana.
Sawa, sasa leo ni siku nzuri sana kwako, uliolitegemea ndio lililotokea.
Basi katika draw yetu ya Jumatano Mjenga ya Biko, wewe ni mshindi wetu, umejishindia bodaboda na milioni 1.
Asante sana, nashukuru, asante.
Bodaboda utaifanyia nini baba?
Barikiwe. Kusafiri kutoka nyumbani kwenda shambani.
Au ulikuwa una usafiri sio?
Ndio, nilikuwa sina usafiri.
Na milioni 1 utaiongezea kwenye biashara zako.
Ndio.
Okay, sawa basi. Tutakupigia simu baadaye kuelezea ni jinsi gani utapata cheki yako ya milioni 1 pamoja na bodaboda yako.
Moja na bodaboda.
Asante sana, mbarikiwa, asante.
Haya, asante sana na wewe.
Amina.
Tulikwambia Biko haichagui. Mzee wa miaka 72 amecheza. Na wewe kijana unacheza. Biko ni yako. Kucheza Biko ni rahisi kabisa. Kunaenda kwenye miamala minne ya kifedha.
Ya kifedha.
M-Pesa,
M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na Halo Pesa.
namba ya kampuni, itatakiwa pia uweke kumbukumbu namba.
50 50 50. 2456.
Itatakiwa uweke kiasi 1000 na kwenda.
Kuanzia 1000 na kuendelea.
Ila wewe unaweka ngapi?
Tunaenda kwenye Biko M-Pesa Jackpot tuwaone washindi wetu wa milioni moja moja.
Jackpot. Lakini kumbuka mwezi huu ni 100 100.
Biko.
Jamani, huu mwezi wa milioni 100 imetengwa kwa ajili yako wewe mchezaji wa Biko.
Na huu ndio ule wakati wa Biko M-Pesa Jackpot.
M-Pesa Jackpot.
Tuko na mwakilishi kutoka Vodacom, Caroline, na tunaenda kuchezesha draw ili tujue mshindi wetu wa milioni 1 wa kwanza anatokea wapi, kwa sababu wako watatu.
Yes. Biko ni pesa ni
Mshiko M-Pesa.
Hello.
Habari.
Salama, naitwa Caroline kutokea Vodacom M-Pesa. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Unaongea na Francis ya Dodoma.
Dodoma sehemu gani kaka?
Niko Dodoma mjini.
Okay, una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Tunashughulika na biashara.
Okay, una miaka mingapi?
35.
Kupitia Biko M-Pesa Jackpot ni mshindi wetu wa leo na umejishindia milioni 1.
Wow, asante.
biashara gani utaenda kufanya?
Nitaongezea kwenye mtaji wangu ili mtaji wangu ukue zaidi.
Mtaji wako ulikuwa shilingi ngapi?
Mtaji wangu ni kama 300,000.
Sasa umepata na milioni ndugu yangu, si uko mbali sana.
Nitakuwa nimesogea pakubwa sana.
Umeingia kwenye kundi la ubilionea.
Basi tutakupigia simu baadaye kuelezea ni jinsi gani utapata cheki yako ya milioni 1.
Asante sana, nashukuru.
Haya.
Endelea kucheza Biko kila siku, endelea kutumia M-Pesa kila siku.
Wewe ni mtandao wangu natumia kila siku hiyo.
Naona mzee, naona.
Haya. Na huyo ndio mshindi wetu wa kwanza. Tunaenda kuchezesha draw ili tujue mshindi wetu wa pili wa Biko M-Pesa Jackpot anatokea wapi.
Jackpot anatokea wapi?
Biko.
Halo.
Hello, habari?
Nzuri tu, habari za leo?
Salama, naitwa Caroline kutokea Vodacom M-Pesa. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Beatrice Shayo, natokea Arusha.
Okay, una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Ana miaka 49, najishughulisha na shughuli tu za nyumbani, nafuga kuku.
Kupitia Biko M-Pesa Jackpot, wewe umejishindia shilingi milioni 1.
Oh, asante.
Tutakupigia simu baadaye mama kuelezea ni jinsi gani utapata cheki yako ya milioni 1.
Haya, asante.
Tukija tutatuchinjia na kakuku eh.
Baya, usijali, nitakuchinjia kabisa. Sasa hivi nimeuza wote, ila nawaleta muda si mrefu.
Utatuchinjia yule anayetaga sana. Mshindi wetu wa pili wa Biko M-Pesa Jackpot ametoka Arusha.
Jackpot. Tunaenda kuchezesha draw ili tujue mshindi wetu wa tatu ambaye ni wa mwisho wa Biko M-Pesa Jackpot anatokea wapi.
Nazidi kuwakumbusha, huu ni mwezi wa milioni 100 zilizotengwa na Biko kwa ajili yako wewe. Zidokoe zako.
Tunaenda tukachezeshe draw.
Acha kudokoa nyama kwenye sahani, dokoa hela ya Biko.
Biko.
Halo.
Hello, habari?
Safi.
Naitwa Caroline kutokea Vodacom M-Pesa. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Doto Paulo.
Unatokea sehemu gani?
Uyole Mbeya.
Okay.
Uyole.
Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Na biashara tu ndogo ndogo.
Kaka, mambo vipi?
Safi.
Bwana, mimi naitwa Mpoki Mwarabu wa Dubai kutoka Biko M-Pesa Jackpot, niko na Kajala.
Hii ni draw yetu ya Biko M-Pesa Jackpot na wewe ni mshindi wetu ambaye umejishindia milioni 1.
Ya Biko M-Pesa.
Wow! Asante sana.
Kumbe ugonjwa wako ulikuwa sauti ya Kajala eh?
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Oyo.
Sasa utaifanyia nini milioni 1 yako?
Hapa nitaendeleza cha ndogo ndogo.
Umeona usawa huu na milioni ilivyo eh?
Ndio, ndio.
Haya basi tutakupigia simu baadaye kuelezea ni jinsi gani utapata cheki yako ya milioni 1 eh?
Ndio.
Endelea kucheza Biko kutumia Vodacom.
Yes.
Sawa sawa, asante sana.
Milioni 100 zimetengwa kwa ajili yenu.
Baba sawa.
Kama mchele ulikuwa kilo 100, mmechukua kilo 5 tu. Hela zenu jamani, sisi hatuzitaki. Wewe unazitaka?
Hapana.
Chukueni.
Chezani kwa wingi.
Na jinsi ya kucheza Biko ni rahisi kabisa. Nenda kwenye miamala yako ya kifedha.
4. M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na Halo Pesa.
Na Halo Pesa itatakiwa uingize namba ya kampuni.
50 50 50.
Itatakiwa uingize kumbukumbu namba.
2456.
Itatakiwa uweke kiasi.
Kuanzia 1000 na kuendelea.
Mimi naweka 20,000.
130.
Wewe unaweka shilingi ngapi? Wewe unataka hela nyingi wewe. Anaweka
Tukutane Jumapili ijayo. Bye.
Biko mshiko nje nje.